Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Daktari Fabian Masaga, amewataka wananchi kujitokeza hospitalini hapo ili kufanyiwa uchunguzi wa magonjwa ya ini, figo, tezi dume pamoja na saratani. Masaga ameeleza wananchi wamekuwa wakikabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani, huku kila mwaka wananchi zaidi ya 10,000 wanagundulika kuwa na saratani mbalimbali na kati yao wagonjwa 6,000 hufariki kila mwaka kwa kuchelewa kufika hospitalini.
Wananchi wa Tanzania wanakabiliwa na matatizo ya magonjwa mbalimbali, lakini ikiwemo changamoto ya magonjwa ya saratani. Na saratani zipo za aina nyingi, za aina mbalimbali, ikiwemo saratani ya shingo za kizazi. Na takwimu zinatuonyesha kwamba kila mwaka wananchi zaidi ya 10,000 wenye miaka zaidi ya 15 wanagundulika kuwa na changamoto za saratani. Na kati ya hao 10,000, 6,000 wanapoteza maisha. Zaidi ya 50% ya wagonjwa wanaogundulika na changamoto ya saratani hupoteza maisha kila mwaka, na hii hutokana na sababu mbalimbali. Na sababu mojawapo kubwa ni kuchelewa wagonjwa kufika sehemu za kupatiwa huduma za afya. Sisi kama hospitali ya kanda tukiwa na wataalamu ambao wanaweza kutoa hii huduma, tukaelekeza wananchi wafikiwe waweze kufanya uchunguzi, lakini pia wananchi wafikiwe waweze kupewa elimu hii kwamba kuja hospitalini sio kwamba lazima uwe mgonjwa.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa mionzi Margaret Magambo amesema zaidi ya wananchi 500 wamenufaika kwa uchunguzi wa magonjwa mbalimbali bure katika wilaya tatu zikiwemo Nyamagana, Busega na Sengerema. Uchunguzi uliohusisha magonjwa ya ini, figo, saratani, tezi dume pamoja na magonjwa mengine. Daktari Margaret ameongeza kwa kusema kati ya wananchi 500 waliofanyiwa uchunguzi ni asilimia 22 tu wamekutwa na vimelea vya saratani na wengine tayari wamefikishwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Katika wananchi 500 tulipata takriban wananchi 100 ambao tuligundua wakiwa na matatizo mbalimbali, wengi wao wakiwa na vivimbe, yani cyst kwenye mafigo, na wengine wakiwa na shida za ini ambayo ni maambukizi ya homa ya ini, yani hepatitis, na wengine wakiwa na athari za kichocho, pamoja na wababa ambao walikuwa na shida ya tezi dume. Ila katika maeneo yote tuliyopita tuliangalia watoto pamoja na watu wazima, na kuna mtoto mmoja alibainika akiwa na tatizo la kujaa kwa maji kwenye kichwa. Wananchi wote hao walipatiwa tiba sahihi ikiwemo ya dawa, na wale ambao walihitaji rufaa basi tuliweza kuwaelekeza sehemu sahihi za kwenda kupata huduma, na wale ambao wametakikana kufika Bugando tumewapa maelekezo na kuwaachia mawasiliano ili watakapofika hapa basi waweze kuelekezwa sehemu sahihi na kuendelea na matibabu. Asilimia 45 walikutwa na tezi dume, na ambayo inaweza kuwa ni saratani au inaweza isiwe saratani, hivyo wanahitaji kupata vipimo sahihi zaidi kwa kufika hapa. Kwa hiyo katika wananchi 100, asilimia 45 waliweza kugundulika na shida ya tezi dume.